Viwanja vyote vya ndege ni kana kwamba kulikuwa na mgomo, wanaunga wenzao wale wa JKIA kwenye mgomo huo. Sasa tuondoke kwenye viwanja hivyo vya ndege twende mahakamani. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii, naibu gavana anayeondoka John Barorot, msimamizi wa sheria wa kaunti hiyo anayeondoka Stephen Lel na katibu wa kaunti Edwin Bet leo hii walifika mbele ya hakimu mkuu Peter Ndege mjini Nakuru katika kesi ambapo seneta wa Uasin Gishu na maafisa wawili wa kaunti wanakabiliwa na mashtaka ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 1 pesa za wakfu wa masomo ya Finland zilizokusudiwa kuwafadhili wanafunzi katika masomo yao. Mahakama mapema wiki hii ilitoa amri ya kukamatwa kwa gavana, naibu wake anayeondoka na wengine wawili. Kisha baadaye amri ya kutokamatwa ikatolewa na mahakama kuu. Upande wa mashtaka leo asubuhi uliomba kujiondoa kwa hakimu mkuu anayesikiliza kesi hiyo Peter Ndege kwa madai ya mapendeleo na kufanya maamuzi yanayozidi mamlaka ya korti yake, ombi ambalo lilipingwa na mawakili wa upande wa washtakiwa. Ombi hilo vile vile limetupiliwa mbali na hakimu huyo. Tusikilize kinachoendelea kwa sasa.
So now we need to get your directions on that.
Mr. Oh, so can I hear from Kimaru before I make my ruling?
I do agree with the defense counsel, Your Honor. I don't know why the county want to enjoin themselves. Is it because of the governor? If the governor testify, they become from then on forward what? You see, the county government should be clear for what their position. As we are standing, Your Honor, there is the body which was mandated to prosecute, which is the ODPP, and they are, Your Honor. So I don't think whatever for the adjournment for the mention is worth, Your Honor. I think we should just proceed, Your Honor. Even if you are granting my senior year the ODPP.